Ni ya Yesu. Kwa hiyo muongeze Yesu makofi.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Na mwenye masikio na ayasikie maneno haya. Nasema tena, mwenye masikio afungue sawasawa, asikie maneno haya ambayo Roho wa Mungu anena na watu wake. Ukisikia wanagombana wachungaji, anasema yule kanichukulia washirika wangu, yule kanichukulia washirika wangu. Mimi sina washirika. Kwani wewe ni mshirika wangu? Mimi sio mshirika, mimi mwenyewe ni mshirika. Wote wanaokuja ni washirika wa Yesu Kristo. Mimi nipo tu, Mungu amenipa neema ya kuweka maarifa ndani ya hao washirika wenzangu. Si neema niliyopewa haiwezi kuwa fursa ya kukufanya wewe kuwa mshirika wangu. Mimi sina mbingu. Na nayasema haya kwa sababu najua naongea na watu zaidi ya kwako. Sasa hivi naongea na watu kutokea Rwanda, naongea na watu kutoka Burundi, naongea na watu wa Kongo, naongea na watu wa Tanzania yote, naongea na watu wa Amerika, ninaongea nao kupitia vyombo vya habari mbalimbali ambao ujumbe huu utapenya kwao. Kwa hiyo niwaonye watumishi wa Mungu wote, hubiri Injili, elekeza watu waje kwa Yesu, sio watu waje wakufuate wewe kwenye kanisa lako. Niliyeokoka ni mimi, ndiyo najua siri yangu kama nimeokoka kweli au la. Ambia watu ukweli wa Yesu. Mtu mmoja alikuja hapa akaniambia, mbona uko na Wakatoliki hao? Mbona uko na Waislamu hao? Unafanya nao nini? Mbona unajichanganya nao? Nikamwambia hivi, imeandikwa kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu ajapo ulimwenguni. Kazi ya nuru ni kutafuta giza lilipo. Ikiwa ni nuru na unaogopa giza, wewe ni nuru feki. Ndiyo maana ya maandiko hayo, kulikuwa na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu ajapo ulimwenguni. Ikiwa wewe ni nuru halisi, hakikisha unamtia nuru kila mtu unayekutana naye. Ndiyo maana napingana na watu wengi na hawanielewi injili yangu. Anasema yule ukiwa naye karibu atakuambukiza roho yake. Wewe ni nuru, usichangamane na giza. Ikiwa nuru kweli unajijua nuru halisi, giza lawezaje kukushinda wewe? Utashindwa na mtengeneza tochi ambayo unanunua shilingi 500, 1000, na umeme unazimika kote, alafu tochi inakupa mwanga. Yaani tochi inaweza kulishinda giza kuliko wewe nuru ya ulimwengu. Unashindwa kushinda giza. Ndiyo maana hatuhubiri injili watu waokolewe na Yesu, tunahubiri injili watu watufuate sisi, na kwa namna hiyo tunawapoteza walio wengi. Ndiyo maana huwa nawaambia mimi hata msikitini na waniite mimi, una habari, niliwahi kuwa kwenda kuhubiri msikitini injili. Nilihubiri Tanga, nikaingia msikitini nikahubiri injili, nikatoka nikaenda Mombasa nikahubiri injili misikitini. Hata leo nahubiri, nawaambia hata rafiki zangu wa Katoliki wakiniita, naenda kwao, kanisani kwao nitaingia nihubiri injili, sababu mimi ni nuru ya ulimwengu. Hakuna giza linaweza kushinda nuru. Ndiyo sababu Wakristo hawa wengi hawajafanikiwa, kwa sababu ni waoga. Watu hawawashi taa waweke chini ya pishi. Taa inawashwa iweke juu ili iweze kuangaza. Wewe ni taa umewashwa ili uweze kuangaza kwa familia yako, ili uweze kuangaza kwa ndugu zako, ili uweze kuangaza popote unakopita. Wewe ni taa yao walio gizani. Haleluya!
Utakuwa ni taa mwenda wazimu ambaye unaenda kutafuta mwanga ulipo ndio upite hapo. Huna akili. Kuna taa hapa naongea nayo. Kuna nuru hapa ya Mungu. Kuna nuru ya Mungu hapa. Kama wewe ni nuru, hakikisha unatembea kifua mbele, maana Biblia inaniambia kulikuwako na nuru halisi amtiaye nuru kila mtu, kila mtu. Kama wewe ni nuru, mtie nuru kila mtu. Watu wa kwenu watie nuru, watu wa ukoo watie nuru, kwenye kanisa lenu watie nuru. Hatukupewa roho ya uoga, bali ya ujasiri na nguvu na kiasi. Haleluya.
Amina.
Hatuwezi kuongezeka tukiwa ni waoga. Hatuwezi, tutabaki wenyewe tu, hatutapata maarifa. Sisi tunaishi kibinafsi, kwamba wale wanaishi hakifai, sisi tunaishi kizuri. Ndiyo sababu niliondoka katika kanisa ambalo nilikuwa. Ni kanisa tajiri sana, lakini niliondoka kwa sababu hizo. Nikiitwa mahali nikahubiri, ikiwa sio wa dhehebu hilo, wananizuia. Huwezi kutangamana, wale hawana maarifa. Nani awape kama hawana? Sisi ni viungo kukamilisha mwili wa Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni viungo, lazima tushirikiane. Mahala ambako pana mchungaji, akisogea mtume apewe nafasi, akisogea nabii apewe nafasi, akisogea mwinjilisti apewe nafasi, akisogea mwalimu apewe nafasi.
Ndio.
Si kwa sababu una masikio basi uyang'oe macho yako. Hapana, huo ni uenda wazimu. Naongea na watu wote wa Mungu popote duniani.
Amen.
I'm talking to you, man of God. You are light. You are light. You must shine everywhere, everywhere, everywhere. Don't fear, my brothers and sisters. Ukiogopa, injili yako itaishia kugonga kwa wapendwa tu. Sasa wewe umeshampokea Yesu na kuja kushuhudia injili ya nini? Mimi ni mbea. Ni urongo. Unaweza ukanuna, lakini nakueleza ukweli. Nafungua moyo wako ili ujue hiyo taa iliyowashwa, kama umeiweka chini ya moyo, uinue taa ianze kuwaka, ianze kuwaka waziwazi, watu waanze kuona pendo la Yesu ndani yako, watu waanze kuona. Haleluya.
Amen.
Ndiyo sababu hao wanaoitwa wa uongo wanaonekana wanafanya vizuri kuliko tunaojiita wa kweli. Sisi tunaonekana tunafanya vibaya kwa sababu ya ubinafsi, hatuna ushirikiano.
Sema watu wapone.
Hata wasipopona shauri yao. Ninachojua ni ujumbe kutoka kwa Bwana. Mimi ni nabii wa Bwana na Bwana amenipa ujumbe niongee na taifa la Tanzania, niongee na dunia yote, niwaambie watu waache ubinafsi, waelekeze watu wamfuate kwa Yesu Kristo. Tufanye mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu Kristo, sio wanafunzi wetu.
Amen.
Hii mzee imenyooka, hata wangebeba mawe sipindishi. Sauti ya mtu aliye nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake.
Akae sawa.
Injili yangu haina kona. Injili yangu haiogopi mtu na sura yake. Injili yangu haiogopi mtu na cheo chake. Injili niliyopewa na Yesu ni upanga ukatao kuwili, laweza kuchoma, laweza kugeuza. Injili yangu niliyopewa ni kama moto, haina macho, ni kama sheria, ni msumeno, inakata kote kote. Haleluya. Ndio sababu hawanipendi sasa. Na mimi sitaki kupendwa na wanadamu. Sitaki kupendwa na wanadamu.
Wanadamu wakikupenda mwisho wake ni msiba. Kama hujui watu uliokuwa unafikiri ukiinuka ndio watakusapoti, ndio watakuwa wa kwanza kutaka kukushusha. Wale ambao unaona uko karibu nao ndio wa kwanza kutaka kukushusha. Wale ambao hauko karibu nao ndio watakaosogea kukusaidia. Roho iliyo ndani ya mtu inaweza kuambukiza kulingana na nguvu yake. Ndio sababu Mungu alimwambia Hosea, nenda kaoe mwanamke mzinzi. Na Hosea akagoma. Akasema sioi. Akasema utaoa. Kwa sababu Mungu, spirit ya Mungu iliyo ndani ya Hosea, Mungu alikuwa ameiandaa maalum ili ibadilishe huyo mwanamke mzinzi awe mtu safi. Eti ile nyumba ni walevi, ile nyumba ni wachawi, sitembei. Wachawi wote ni rafiki zangu, ndio maana ninawaalika hapa imani. Nawaambia tu kama ni wachawi waje, kama ni walevi waje, kama ni wazinifu waje, alafu tuone kati ya giza na nuru kipi chenye nguvu. Huu ndio wasaa sasa, ule wasaa wa Elia wa kusema jitwalieni ng'ombe wawili, mmoja mumtengeneze nyinyi, mmoja nimtengeneze mimi, kisha tuliitie jina la Bwana. Mungu yule atakayeshuka na kujibu kwa moto, huyo awe ndiye Mungu. Haleluya. Yesu akasema juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, na wala malango ya kuzimu haitalishinda. So tuko on the battle na malango ya kuzimu. Tunashindana na malango ya kuzimu. Usiposimama kushindana nayo, yenyewe yako tayari kushindana na wewe. So lazima tusaidiane. Mahala ambako wewe huwezi, mwingine apite afyagie pale. Mahala ambako mimi siwezi, mwingine apite afyagie hapo. Kwa namna hiyo twaweza kuongezeka na kuongezeka na kuongezeka.
Amen.
Haleluya, watu wa Bwana.
Amina.
Huyu jamaa leo amekuwa mwehu. Si mwehu, ninakupa ujumbe wa Bwana. Mtu mmoja alinipigia simu usiku akaniambia, nimesikia wewe ni nabii, naomba unitabirie sasa. Nikamwambia mimi ni nabii na huwa natabiri, lakini sipigiwi simu na mtu nimtabirie, wala haruhusiwi mtu kuja kuniambia nimtabirie. Hapana. Bwana akiniambia nikutabirie, huna haja ya kupiga simu. Mimi mwenyewe nitakutafuta na nikutabirie mimi mwenyewe, kwa sababu Bwana atakuwa ameniambia. Wala sifungi na kuomba Bwana nipe ujumbe kwa ajili ya mtu fulani nikatabiri. Hapana. Mungu amesema utakwenda kila mahali nitakapokutuma na utasema nitakachoweka ndani ya kinywa chako. Kwa hiyo siombi cha kusema. Hata leo kinywa changu ninaongea maneno ambayo Roho akiyataka niyaongee. Nalionya kanisa kwa namna hiyo. Wengine ni uoga. Biblia inasema mtafute Bwana na nguvu zake. Sasa kuna kanisa, kuna watu wana Bwana hawana nguvu zake, na kuna watu wana nguvu zake hawana Bwana. Kwa namna hiyo ndio unaona makanisa yanamegeka kila kukicha. Mtu amempata Bwana, lakini huyo Bwana tangu amekuwa naye bado hajamsaidia. Mtu ameoa, ameolewa, lakini tangu amekuwa na hiyo ndoa haijamsaidia. Kwa nini asitafute ndoa nyingine? Kama unakula kila siku chakula aina fulani hakusaidii kuongeza aina ya vitu unavyotaka ndani ya mwili wako, kwa nini usibadilishe chakula? Ikiwa nimempata Bwana na niko kanisani, huyo Bwana bado hajabadilisha maisha yangu, ninaondoka naenda kutafuta nguvu zake. Sasa kinachofanya makanisa yamegeke ni kwamba huyu hataki kukubali kwamba mimi nguvu nilizo nazo za Mungu ni ndogo. Nimpe nafasi mwenye nguvu zaidi aje hapa tuutengeneze mwili wa Kristo, asaidie hawa watu ili watu wangu wabaki. Ukiwa mchoyo, hawa watu wanavumilia, wanachoka, wanafanya nini? Wanaondoka. Na Ukianza kuambia msiende, ndio unawatuma. Ndio maana nawaambiaga hapa, nendeni popote. Huwa nawaambia njoo. Mungu hapa wote hawatoki area hii. Ukimkuta wa karibu ametoka Moshi mjini, wanatoka Goma, wanatoka Arusha. Hakuna makanisa kule, hakuna watumishi kule. Mimi ni mmoja ya kiungo, nina sehemu nahitaji kujaza package fulani kwenye maisha yao, ndio sababu wanatoka kule wanakuja hapa, na mimi ninajaza hiyo package, halafu ninawaruhusu waende. Situmii hiyo kuwa ni fursa, lakini leo wakitoka tu wakenda mahali tayari nakwambia Bwana amesema ubaki hapa. Bwana gani? Mimi nitamheshimu kila mtumishi wa Mungu kwa namna yake. Mimi sio bwana wa mavuno. Ikiwa afanya madudu, si atakutana na bwana wa mavuno? Halo, mambo haya huwa watu yanawahusu. Wanadamu walio wengi hawayapendi haya, lakini Mungu anayapenda. Tusiishi kwa kubaguana. Tukiwa tunabaguana, hawa wa nje tutawapataje? Mtu anakuja kanisani anafikiria mara mbili, nikifika pale wanaanza kukaa kunisema huyu alikuwaga mzinzi. Kanisani wanaanza kukaa vikundi, alikuwaga mlevi, alikuwa mzinzi. Watakuja watu? Ndugu mtumishi, unanisikia? Tuelezane, watakuja kwa staili hiyo. Wakili wa siri za Mungu anakuwa wakili wa kutoa siri za Mungu. Mtu kakwambia nina moja mbili tatu, na huyo ametoka. Nakwambia ana moja mbili tatu, unamfanya kuwa ushuhuda kanisani, tena wa mambo mabaya. Atakuja. Nasema ili kanisa lipone. Bahati nzuri mimi nina bahati ambayo kwangu ni njema, kwenu inaweza ikawa mbaya sana. Mimi hapa kwangu niwaeleze ule ukweli wa Mungu. Napokea watu kutoka maeneo mbalimbali, kutoka makanisa mbalimbali, watoto wa kutoka, lakini nawaambia mtu wa Mungu, yeye amepewa sehemu yake na mimi nimepewa sehemu yangu. Chukua kilicho chako kwangu, nenda kwa baba yako. Lakini huyo mtu anasema sitaki ajue, kwa kuwa akijua ataambiwa umeenda kwa nani mle, feki muongo, nani kakwambia? Wewe unamwabudu Mungu gani? Mungu gani unamwabudu? Mimi wakija walevi hapa nawashangilia, nawapenda, ni rafiki zangu, nakaa nao, siwaogopi, kwa sababu najua halewi kwa sababu anapenda kulewa. Kuna kinachomfanya alewe na yeye hakijui. Wewe unayekijua unakaa naye mbali. Ndio maana hii natangazaga na nitatangaza siku zote, ukitenga mshirika kanisani, wewe huwezi kuwa mtumishi miongoni mwa watumishi rafiki zangu. Mimi Yesu angenitenga leo ningekuwa wapi? Nilikuwa mwizi, sisikii, muuza bange mkubwa, kilabu cha pombe nilifungua, pombe zote, bia na pombe chafu, mpaka Wanzuki. Mimi mwana mazingaombwe, mimi sisikii, nimefanya madudu ya ajabu. Yesu angenitenga ningekuwa wapi wewe? Ningekuwa wapi mimi? Lakini Yesu alinivuta hivyo hivyo kwa pendo lake, akaniokoa. Yesu, mwanangu tulia hapa, ameniweka na sasa hivi namtumikia. Hebu fikiria wakati unamwekea mtu umemtenga, ni mwenye dhambi, akifa usiku huo utalipa deni yake? Ulikufa msalabani. Ikiwa mwanao anakukosea, saa ile amekosea sana, usimkaripie, usimfanye akukimbia aende mbali, maana hautampata. Mlete karibu yako, mkumbatie.
Ndio maana mnazidiwa na maadui, mnapigwa. Adui sana anataka kushambulia, ndo anakusogeza karibu. Mlete karibu, mwambie upendo wa Yesu, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Basi wacha nisome ujumbe wa Yesu kutoka kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14. Mtumishi wa Mungu Apostle Mulumba, nimekuona. Nimekuona na Mungu akubariki sana. Nimekuona na kupenda na unajua ninakupenda. Kwa uhakika hakuna mtu anaweza kugeuza moyo wangu nichukie mwingine. Hawezi kutokea. Bwana, ninasoma maneno yako ya usioni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu na makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo tena, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwajua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijua njia. Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya Yesu Kristo, sio kwa njia ya dhehebu la mtu, sio kwa njia ya mtu fulani. Hii injili ya kuhubiria watu kwamba okoka unifuate mimi uje kanisani kwetu, unaitoa wapi wewe? Hii injili ya kujiona wewe ni sahihi kuliko wengine unaitoa wapi? Hii ndio ilimkosti Paulo, amini Petro, akalala na njaa, akiwa na njaa kali. Mungu anamteremshia vyakula, anamwambia Petro kula, anasema siwezi kula vilivyokuwa najisi. Roho Mungu anamwambia usiviite najisi vilivyotakaswa na Bwana, anasema siwezi kula. Usimwekee Mungu mipaka. Haleluya. Usimwekee Mungu mipaka. Kila mtu amepewa kwa sehemu yake. Ule mstari wa 7 anasema kama mngalimjua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemuona. Filipo akamwambia, Bwana, utuoneshe Baba, yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Hapa napo napata kitu kingine. Kumbe unaweza ukawa na Yesu siku nyingi alafu humjui. Unaweza ukawa na zawadi, unaweza ukawa na kitu cha thamani siku nyingi alafu ukijui. Unamwona tu, huyu wa kazi gani? Huyu ndivyo alivyo. Kumbe ni kitu cha thamani sana, lakini ufanyi nini? Ukijui. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru katika jina la Yesu. Bwana atie macho yenu nuru, muanze kuona sawa sawa na Bwana anavyotaraji muone. Anasema hivi mstari wa 9, Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi, aliyeniona mimi, kumbuka hilo, aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuoneshe Baba? Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu? Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. Haya, mtu wa Mungu, tuongee. Yesu anawaambia kazi mnazoona nafanya sio mimi, ni Roho iliyo ndani yangu.
Mambo unayoona unafanya sio wewe, ni roho iliyo ndani yako, ni roho iliyo ndani ya mtu ndiyo yaweza kuamua huyo mtu afanye nini. Haleluya! Ikiwa ni roho ya talaka ndiyo itamwamulia huyo mtu aanze kunyoa, aanze kufuga rasta, aanze kuishi kama malaya malaya hivi mtaani, mtu ambaye habievu kuwa na ndoa. Hiyo roho ndo itaanza kumtumikisha awe mlevi, awe mzinzi. Hiyo roho iliyo ndani, mtu anaishi sawasawa na roho iliyo ndani yake. Wanafunzi wako na Yesu hawajui hata roho iliyo ndani yao, hawajui roho iliyo ndani ya Yesu. Unapata wapi kumhukumu mtu wewe kwamba wewe ni zaidi ya Paulo leo? Paulo nampenda sana kati ya watu walioandika nyaraka kwenye Biblia. Paulo aliwahi kukiri ya kusema ya kwamba nalitaka kuja kwenu mara ya kwanza, ya pili, lakini shetani alituzuia. Paulo alizuiwa na shetani. Paulo, ni wewe tu mchungaji unawaambia watu kwamba mkiokoka ni tambalale, shetani hawezi kukuzuia, na wakitoka wanaenda kupigwa usingizini usiku, mandoto mbaya, wananyongwa. Unawaambia tambalale kwa Yesu. Kwa Yesu sio tambalale. Kwa Yesu ukiokoka ni ulingo wa mapambano, usipookoka ni jamvi la mapambano ya shetani akupige. Wafundishe watu wajue, wawe hodari, waweze kusimama, wawe wanajua na uhakika mbinguni tunaenda na duniani tunamiliki. Tunaenda mbinguni hata na viraka, nyimbo za kipumbavu zile na viraka, niende mbinguni na viraka wingi. Nakwambia ukweli, viraka kwanza, ukiwa maskini mbinguni uingii. Hata ukinikasirikia, mimi nakueleza tu ukweli, kwa sababu Biblia inasema heri walio maskini wa roho, sio maskini wa mwili. Maana Biblia inasema nalifanyika kuwa maskini ili ninyi muwe matajiri. Mimi kazi yangu ni kuachia tu maarifa. Yesu kwenye ulimwengu wa mwili aliishi kama maskini, kwenye ulimwengu wa roho aliishi kama tajiri. Kwa nini ulimwengu wa mwili alifanyika kuwa maskini? Ili sisi ulimwengu wa mwili tufanyike kuwa matajiri, yani tuupate ule utajiri ambao ilikuwa hauishi yeye. Amen. Kwa nini ulimwengu wa roho alifanyika kuwa tajiri? Ili sisi tuwe wahitaji. Ndio maana hilo neno heri walio maskini wa roho. Sasa unaenda mbinguni na viraka maskini na kuuliza swali. Yesu akikuuliza na wewe ni wa nani? Utajibu nini? Ni wa kwako Yesu, uliniokoa. Ehe. Ulifuata sheria zangu, ulijua kanuni zangu. Ni kweli. Mbona umekuja na viraka? Kama ni kweli, niliambia, nilikuwa naimba ule wimbo, chukua vyote niachie Yesu, chukua. Hata kwambia thamani yangu ni nini? Wewe ni kichaa, nilifanyika kuwa masikini ili ninyi muwe matajiri. Haleluya. Nimetumwa kuhubiri habari njema, si mbaya. Yesu alifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Yesu alifanyika kuwa maskini ili wewe uongezeke uwe tajiri. Hebu sema ninakataa roho ya umaskini. Sio hali ya Yesu. Alifanyika kuwa maskini ili mimi niwe tajiri. Roho ya umaskini ninakukataa, ninakukataa, ninakukataa kwa jina la Yesu. Kati ya roho ambazo zitapeleka wapendwa wengi motoni, kuzimu, ni umaskini. Ndiyo maana shetani anapambana siku zote kukupiga uwe masikini.
Kuwa maskini tafsiri yake umeukana umasikini wa Yesu. Tukitoka hapa kuna watu watanitafuta wanipige, lakini ndio ukweli. Ndio maana kwamba usisome Biblia, soma maneno ya Mungu. Alifanyika kuwa maskini. Okay, nimeshindwa kula mwanangu, sikula vizuri ili wewe usome, nikulipie ada vizuri usome. Hivi asiposoma na wewe umejifanya maskini, umeuza kila kitu chako ili asome, asiposoma utafurahi? Kazi yako yote sitakuwa bure. Sasa kama Yesu alifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri, sisi tukiwa maskini, je, atafurahi? Haki yake Yesu iko wapi? Kuna mamchungaji ananisikia leo, kuna watumishi wananisikia leo, watasema hivi, unaona hao watumishi wanaibuka sasa hivi, vijana wanahubiri tu habari za mafanikio. Nani kakwambia nimetumwa kuhubiri habari za maangamizo? Mimi nimetumwa kuhubiri habari njema, sikutumwa kuhubiri habari mbaya. Nimetumwa kuhubiri ya watu kufunguliwa kwao, watu kutolewa ndani ya umaskini. Nimetumwa kuhubiri habari njema. Habari mbaya hazitapatikana hapa, hazipo.
Amen.
Habari mbaya hubiri wewe, na wewe kama uko hapa unataka habari mbaya usije, sitahubiri kamwe. Nakwambia ukweli, ukisikia unataka habari mbaya, iwe mwanzo na mwisho, usije hapa, kwa sababu nitakukwaza kila siku. Sitahubiri habari mbaya ko. Kimtokacho mtu ndicho kilichoujaza moyo wake. Mimi nimejazwa habari njema tu, na kwa sababu ndiyo msingi wa Yesu. Sio anayehubiri habari njema hana roho, anaye, lakini ni roho yupi? Maana roho wa Bwana alipotua ndani ya Yesu alimtuma kuhubiri habari njema. Mimi kama nina roho wa Bwana ninatumwa kuhubiri habari mbaya na nani? Nani ataniambia nitukane watu? Nani ataniambia niite wengine hawafai? Ni roho wa Bwana gani huyo? Ni roho wa Bwana gani huyo anayekwambia dumu tu hata kwenye umaskini? Ayubu alivumilia. Ayubu anafanana na maisha yako. Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu mwenye kila kitu. Wewe hata pikipiki huna, unafananisha na Ayubu alikuwa na punda za kutosha. Ayubu alisha experience maisha yote. Wewe umesha experience maisha ya raha wewe? Bora tu nina Yesu, nina amani. Na unanigwa. Hiyo amani inatoka wapi? Lazima tuwe hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Tuvae silaha zote za Mungu tuweze kushindana siku ya uovu. Haleluya.
Yes, yes.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ndio utaelewa haya yanatoka wapi. Mungu anasema nimeweka uadui kati yako mwanadamu na nyoka na uzao wake nyoka na uzao wako. Kwa hiyo mimi sitangazi uadui leo. Uadui aliutangaza Mungu mwenyewe Edeni, na akasema uzao wa mwanamke utakuponda kichwa ewe shetani, uzao wako utamponda nini? Kisigino. Kwa hiyo kama huwezi kumponda kichwa shetani, ndio yeye anakuponda sasa. Haleluya. Oh, wakati huu wa Yesu ni wakati wa neema. Sikiliza nikwambie, Yesu sio mjinga. Hakuja kutengua Taurati, alikuja kutimiliza. Na katika eneo hili la vita ni kuonesha mahali ambako Yesu ametimiliza ni kwenye Luka 10 ule mstari wa 19, akawapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kule ulikuwa huna mamlaka, Yesu akaleta neema ya kukupa nguvu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui. Alikupa Za nini kama yeye alishamaliza yote Kalvari? Kama alimaliza yote Kalvari, alikupa wewe ya nini nguvu? Kwa sababu alijua bado ana kazi ya kufanya. Ndio maana anawaambia wanafunzi nitarudi. Ndio maana anasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu, kwa sababu kazi ya uokoaji bado inaendelea. Ameokoa roho zetu, bado kuna biashara ya mtu imekwama mahali inatakiwa kuokolewa, bado kuna ndoa ya mtu imekwama mahali inatakiwa kuokolewa, bado kuna elimu ya mtu imekwama mahali inatakiwa kuokolewa, bado kuna mambo mbalimbali ya watu yanatakiwa kuokolewa. Haleluya! Atafanya Yesu uongo? Hafanyi Yesu. Ndiyo, hata ukinibebea mawe hafanyi Yesu, hashughuliki na shughuli hizo. Yesu alishaacha shughuli hizo. Hii hapa Yohana 12, Yohana 14 mstari wa 12 inaeleza wazi. I told you by evidence. Hili hapa neno la Yesu mwenyewe. Hili hapa neno la Yesu mwenyewe, mstari wa 12, Yohana 14. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nani atafanya kazi alizokuwa anafanya Yesu? Nani atafanya? Mbona umelala? Ndio maana alikupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. After law, hiyo mamlaka inakaa ndani yako, maana ndiyo Yesu mwenyewe. Mungu akamwambia Hosea kwa huzuni, akamwambia, hao watu unaosimama kwa ajili yao ni watu wangu, lakini wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Napata picha, ilikuwa ni kauli ya huzuni sana kuwahi kutokea kinywani mwa Mungu kwamba watu wangu ambao nimewaumba kwa mfano wangu na kwa sura yangu wanaangamizwa hivi, walafu wanatafuta mchawi, wamekosa tu maarifa. Kwa Yeremia akarudia kuzungumza kwa utaalamu kidogo. Unajua Mungu ni mtaalamu zaidi ya wataalamu. Akamwambia Yeremia, ile Yeremia 3:15 sema, tazama nitawapa wachungaji waupendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Mungu akusema nitawapa wachungaji watakaowalisha kwa vyeti vyao, watakaowalisha kwa dini zao. Hakusema nitawapa maimamu, hakusema nitawapa mapadiri, hakusema nitawapa manabii, hakusema nitawapa mitume. Alisema nitawapa watumishi waupendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu, ili kupoza ile huzuni ya Mungu kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Sasa nawapa watu watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu ili watoke kwenye maangamizo yao. Na kwa sababu hiyo ndio ule mstari mwingine unasema, naye hulituma neno nalo huokoa na kuwatoa watu katika maangamizo yao. Leo ninatamka kama nabii wa Bwana, neno hili likutoe katika maangamizo ya maisha yako, likutoe katika maangamizo ya watoto wako, likutoe katika umaskini, likutoe katika laana, likutoe katika dhiki, likutoe katika tabu, likutoe katika shida, likutoe kwenye magonjwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaona, Mungu anajua. Sasa hakusema wenye vitambi, hakusema wavaa kola, amesema watakao upendeza moyo wake. Tafuta kama Mtumishi kuupendeza moyo wa Mungu. Moja ya mambo atakayokufanya kupendeza moyo wa Mungu ni kuwapenda watu wote, ni kutafuta kuwa na amani ya watu wote, ni kusamehe wengine wanaokukosea, kuyatenda mapenzi ya Mungu. Moja ya mambo yatakukosesha ni uongo, ni dhambi. Mungu anataka mtu anayenyenyekea kwa sababu yeye ni pendo. Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni, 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 hakuna mwingine tena kama Baba wa Hakuna,
mbinguni. Hakuna mwingine tena.
Hakuna
Kama Baba wa mbinguni.
Mungu mwenye nguvu, hakuna mwingine tena
Kama Baba wa mbinguni.
Mungu wa huruma,
Hakuna mwingine
Mungu wa mapendo,
kama Baba wa mbinguni.
Anayetujali, tena
Hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni.
Yeye wa rehema, yeye atujua sisi,
Mwingine kama Baba wa mbinguni.
Hakuna, hakuna mwingine tena
kama Baba wa mbinguni.
Yeye aokoa,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, Hakuna
Hakuna mwingine
tena
kama Baba wa mbinguni.
Baba, hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, Kweli hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Yeye atuosha kwa damu yake,
Hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni.
Hakuna, hakuna mwingine tena
Kama Baba wa mbinguni.
Yeye hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, Hakuna
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
Kweli hakuna,
Hakuna mwingine tena kama Baba wa mbinguni.
hakuna, Hakuna
Hakuna mwingine
tena
kama Baba wa mbinguni.
Yesu hakuna,
Hakuna mwingine
Mungu wa mapendo,
kama Baba wa mbinguni.
Baba hakuna, mwingine tena
Hakuna kama Baba wa mbinguni.
Mimi nakupenda Yesu,
Hakuna mwingine
Baba nakupenda Yesu,
kama Baba wa mbinguni.
Baba nakupenda Yesu,
Hakuna mwingine
Oh, oh.
kama Baba wa mbinguni.
Unastahili Yesu, sifa za moyo wangu,
Hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni.
Kweli hakuna tena
Hakuna mwingine kama Baba wa mbinguni.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
unaweza, unaweza, Unaweza,
Unaweza,
unaweza Yesu, unaweza Baba,
unaweza, unaweza, hakuna kama wewe.
Yesu Kristo unaweza. Ni wewe uliyenipa neema nihubiri neno lako kwa ujasiri. Na unajua Yesu, tayari nilijipanga kwa mipango yangu, lakini Wewe umegeuza ukaenda kwa mipango yako. Tulipangana mimi na wewe tangu jana na asubuhi ya leo, lakini ghafla umegeuza kulingana na mazingira. Na mimi Yesu siwezi kukupinga wewe. Siku zote nilisema utakuwa kiongozi wangu, nitakufuata wewe, nitasema ndio lolote utakalofanya.
Unaweza wewe peke yako, mfalme wa ajabu. Maana ni wewe peke yako wewe peke yako Mungu unastahili wewe Bwana, unastahili wewe peke yako Mtakatifu, maana tunakuinua jioni ya leo.
Ninakushukuru Mungu wa mbinguni, pokea sifa na heshima.
Asante kwa uweza wako Mfalme, pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na heshima kwa sababu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe unaweza Mungu uliye hai, wewe unaweza Mungu, wewe unaweza Mungu. Heshima ni zako, mamlaka ni yako, nguvu ni zako Yesu.
Sifa na heshima Bwana, pokea sifa na utukufu Mfalme,
Maneno haya yakawe silaha ndani ya mioyo yetu, yakabomoe bomoe kuta za ubinafsi zinazozuia maongezeko ndani yetu, yakabomoe kuta za giza, kuta za uchoyo, kuta za uoga, kuta za kiburi, yakabomoe kila ukuta kwa damu ya Yesu Kristo.
kutukuka wewe peke yako Bwana. Asante Mfalme wa majeshi.
Yesu, kila ukuta ndani ya moyo wa mtu ubomoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Ukuta wa uovu, moyo wa jiwe ambao haujawahi kuyeyushwa, Baba, neno lako ni kama moto, kama nyundo, likaponde ponde huo moyo, uyeyuke, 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 utoke katika mapenzi yake binafsi, uingie katika mapenzi yako Yesu, uingie katika mapenzi yako, uingie katika mapenzi yako. Tuumbie mioyo mipya Yesu Kristo. Wewe wastahili. Simama, simama watu wote, simama. Sema, Bwana Yesu, wewe ndiye uzima,
Wewe ndiye uzima,
wewe ndiye kweli,
wewe ndiye kweli,
wewe ndiye Mungu
wewe ndiye Mungu
uliyejaa rehema, uliyejaa huruma,
uliyejaa rehema, uliyejaa huruma, na neno lako ni kama upanga,
na neno lako ni kama upanga, wakati linapita
wakati linapita
kuna uwezekano limenikata na mimi, limenijeruhi mahali, lakini yote ni kwa ajili ya matengenezo, niweze kuongezeka katika viwango vyako kiroho na kimwili.
kuna uwezekano limenikata na mimi, limenijeruhi mahali, lakini yote ni kwa ajili ya matengenezo, niweze kuongezeka katika viwango vyako kiroho na kimwili.
Basi Bwana Yesu, mahala ambako nimekosea, ninaomba rehema zako, unirehemu mimi niliye mwanadamu, yamkini nimetembea kama giza, wakati mimi ni nuru yako.
Basi Bwana Yesu, mahali ambapo naomba rehema zako, nirehemu mimi niliye mwanadamu, yamkini nimetembea kama giza, wakati mimi ni nuru yako.
Nimeshindwa kuwa balozi mwema nitakayeonesha nuru yako katika giza.
Nimeshindwa kwa balozi mwema utakayeonyesha nuru yako katika giza.
Yesu nisamehe, maana wewe ni nuru halisi, umtiaye nuru kila mtu ajapo ulimwenguni.
Yesu nisamehe, maana wewe ni nuru halisi, utiaye nuru kila mtu ajapo ulimwengu.
Bwana Yesu, mahala nilipopungua niongeze, nijaze, nichaji Yesu, niwe nuru inayowaka, maana neno lako ni taa ya miguu yangu, ni taa ya miguu yangu.
Bwana Yesu, mahala nilipo niongeze, nijaze, jaze Yesu, niwe nuru inayowaka, maana neno lako taa ya miguu yangu, taa ya miguu yangu.
Niongeze Yesu, niongoze Yesu.
Niongeze Yesu, niongoze Yesu, wanafunzi ewe mwalimu, ongezee imani.
Wanafunzi waliomba, ewe mwalimu, tuongezee imani. Inawezekana Yesu, mahala nilipokwama ni kwa sababu ya upungufu wa imani yangu.
Inawezekana mahala nilipokuwa kwa sababu ya upungufu wa imani yangu.
Ee Bwana, niongezee imani, niongezee imani, niongezee imani, niongezee imani Yesu, ya kuhamisha milima, ya kuondoa uoga, ya kuondoa umaskini, ya kuondoa uovu, ya kukataa dhambi.
Ee Bwana, ongezee imani, ongezee imani, ongezee imani, ongezee imani ya kuhamisha, kuondoa woga, ya kuondoa maskini, ya kuondoa uovu, ya kukataa dhambi.
Niongezee imani Yesu, niongezee.
Ongezee imani,
Neno lako, na akiomba lolote atatendewa, ili Baba atukuzwe.
Shika neno lako, kiomba lolote atatendewa. Baba
Yesu, niongezee imani, nilishike neno lako, nilitunze neno lako, maana imeandikwa, ikiwa utaisikia sauti ya Mungu wako kwa bidii kutunza na kufanya maagizo yake ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza.
Yesu, niongezee imani, nishike neno lako, nitunze neno lako, maana imeandikwa, utaisikia sauti ya Mungu wako kwa bidii tunza kufanya maagizo yake uagizayo leo, ndipo Bwana atakapo.
Ee Bwana Mungu, niongoze, nipe moyo unaotunza neno lako, mkono wowote unaoinuka mithili ya ule mkono wa Simoni mchawi anayenyoosha kutoa maneno yako yaliyo na uzima ndani ya moyo wangu, huo mkono wake na ukatike sasa, na ukatike sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Mungu, niongoze, nipe moyo unaotunza neno lako, mkono wowote unaoinuka chini ya ule mkono Simoni mchawi anayenyoosha toa maneno yako yaliyo na uzima ndani ya moyo wako, huo mkono wake ukatike, ukatike sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Imeandikwa, neno la Mungu ni upanga wa Roho, ni upanga wa Roho.
Neno la Roho, upanga wa kila mkono
Kila mkono wa Simoni mchawi, mkono wa mwovu unaosubutu kunyoosha ndani ya moyo wangu ili kulitoa neno lako Yesu, nisiamini na kuokolewa.
Simoni mchawi, mkono wa mwovu unaosubutu kunyoosha ndani ya moyo wangu ili kulitoa neno lako Yesu, siamini na kuokolewa.
Huo mkono ninauamuru ukatwe, ukatwe, ukatwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mkono na uamuru ukatwe, ukatwe, ukatwe kwa jina la Yesu, jina la Yesu.
Huo mkono wa magonjwa, huo mkono wa dhambi, huo mkono wa talaka, huo mkono wa umaskini, huo mkono ukatwe, ukatwe, ukatwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mkono magonjwa, mkono wa dhambi, mkono wa talaka, mkono maskini, mkono ukatwe, ukatwe, ukatwe kwa jina la Yesu, kwa jina la
Imeandikwa, tuwafunge wakuu wao kwa minyororo na wafalme wao kwa pingu za chuma, wakuu wote wa giza kwenye ulimwengu wa roho, katika anga, katika nchi na katika maji, ninawafunga, ninawafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
wakuu wao minyororo, wafalme wao na pingu za chuma, wakuu wote wa giza ulimwengu wa roho, katika anga, katika nchi, katika maji, kwa jina la kwa jina la kwa jina la Yesu.
Wakuu wote walioyashika maisha yangu na kuyatumikisha wapendavyo wao, kuanzia sasa ninawafunga, ninawafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wakuu wote walioshika maisha yangu navyo sasa nawafunga, nawafunga kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafunga uweza wao, nafunga mamlaka zao, maana imeandikwa, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Waweza mamlaka, imeandikwa, hatimaye kwa Bwana katika uweza Ee Bwana Yesu, nivike hodari, nivike hodari, nivike hodari, maana kushindana
Ee Bwana Yesu, nivike uhodari, nivike uhodari, nivike uhodari, maana kushindana kwetu si juu ya damu wala nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza hili, katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa roho.
wala ya
Silaha za vita vyetu zinao uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiteka nyara kila kijiinuacho kinyume na elimu ya Mungu kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyojiinua kinyume na elimu ya Mungu juu ya maisha yangu, hiyo roho ninaikamata, ninaikamata, ninaiteka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote ya giza, mizimu yote, madhabahu yoyote, ninaikamata, ninaivunja vunja kwa jina la Yesu. Ninajitenga na kazi zote za giza kuanzia sasa. Ninakataa roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, roho ya kushindwa, roho za uganga, roho za ulevi, roho za ukoo na familia, roho ya umaskini, roho ya magonjwa, kwa jina la Yesu ninaikataa, ninakataa, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu. Ewe roho wa giza, achia uzao.
Wangu, achia uzao wangu, achia uzao wangu, achia uzao wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo Bwana umeahidi kututenga mbali na uovu. Kwa jina la Yesu ninajitenga, ninajitenga kwa jina la Yesu na kila uovu, ninajitenga nao. Imeandikwa, amka binti Sayuni, ujifungulie vifungo vyako wewe mwenyewe kwa jina la Yesu. Kila kifungo nilichofungwa ninajifungua kwa damu ya Yesu. Kifungo cha uchumi, kifungo cha huduma, kifungo cha hatua, kifungo cha kinywa, kifungo cha nafsi, kifungo cha roho, kifungo cha mwili, leo najifungua, leo najifungua kwa jina la Yesu. Waliofunga katika bahari, waliofunga katika nchi, waliofunga katika anga, ninafungua, ninafungua kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Imeandikwa tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata leo, ufalme wa Mungu hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Leo ninateka ufalme wa Mungu wa maisha yangu uliozuiwa na adui, ninauteka, ninauteka, ninauteka utajiri wangu, ninateka mafanikio yangu, ninakataa kutumikishwa na mapepo, ninakataa kutumikishwa na kuzimu, ninakataa kutumikishwa na dini na madhehebu. Ee Bwana, ninajikabidhi kwa mikono yako iliyo hodari na imara, nitunze wewe, niko tayari kukutumikia. Imeandikwa, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Imeandikwa, jitabirie maisha yako. Ninatabiri ustawi kwenye maisha yangu, ninatabiri utajiri kwenye maisha yangu, ninatabiri kufanikiwa kwa uzao wangu. Nakataa umaskini, nakataa kushindwa. Hebu anza kutabiri mambo yaliyo mema, anza kutabiri wewe mwenyewe. Katika jina la Yesu ninatabiri kukua, ninatabiri ongezeko, ninatabiri ongezeko, ninatabiri maongezeko juu ya watu hawa katika jina la Yesu. Ninatabiri maongezeko hata kwa walio mbali ambao wanatufuatilia Mungu kwenye vyombo vyao. Ninatabiri maongezeko kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana ni mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu chochote. Ninakataa spiriti ya kupungukiwa, ninakataa kupungukiwa kwao, roho ya kupungukiwa maarifa, roho ya kupungukiwa ufahamu, ninaiondoa kwao, ninaiondoa kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho inayozuia maongezeko ninaiondoa, ninaiondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe roho ya babu, ewe roho ya bibi uliyesimama kama kifungo cha kuzuia maongezeko, leo hii ninakuondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na neno la ushuhuda wao. Leo ninakushinda kila kazi ya giza, kila kazi ya kuzimu, ninakushinda kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Silaha zote za visasi na malipizi ninakataa, ninakataa kwa damu ya Yesu. Imeandikwa, lolote nitakalofunga duniani na mbinguni linafungwa. Ninafunga vinywa vya waovu, ninafunga silaha za malipizi na maangamizi katika anga, katika nchi, katika maji. Ninafunga silaha zao kwa jina la Yesu. Imeandikwa, na lolote nitakalolifunga.
Fungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Nachukua mamlaka katika jina la Yesu, ninafungua njia zangu zote, njia zangu zote za ustawi, za utajiri, maana imeandikwa Yesu Kristo ulifanyika kuwa maskini ili sisi tuwe matajiri. Natangaza utajiri, natangaza utajiri, hiyo roho ya utajiri, hiyo nyota ya utajiri ingie ndani yangu na kwa uzao wangu, na kwa uzao wangu, na kwa uzao wangu, nyota ya utajiri, nyota ya utajiri. Nakataa magonjwa, nakataa magonjwa kwa uzao wangu, kwa nyumba yangu. Nakataa uovu, nakataa uchawi, nakataa ushirikina, ninakataa, ninakataa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nafungulia roho njema kwenye maisha yangu ianze kutenda kazi kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Thank you, Jesus. You are mighty God. Na ijulikane kama upo, na ijulikane kama upo, na ijulikane kama upo,
Mungu wa Eliya,
na ijulikane kama upo,
Mungu wa Eliya,
na ijulikane